Yako hiyo mikono imekuwa chini, na wewe ndio unatakiwa nikutamkie uweze kuvuka hapo pamoja na mimi, tuvuke wote pamoja. Mikono yako iwe juu zaidi, ndio ukiwa unaangalia juu yapendeza zaidi kuliko kuinamisha kichwa chini. Vema ukamwangalia muhusika, maana yeye, bila yeye hatuwezi tukaishi sisi. Hajawahi kuumbwa, bali aliumba kuanzia wa kwanza mpaka vilembwe. Basi nakutamkia kwamba wiki moja na nusu ambaye Mungu anaenda kuachilia kwako na kwangu na kanisa na huduma kwa ujumla, matunda yale ambayo yalikuwa yameharibiwa na roho mchafu, Bwana anaenda kuachilia sasa. Ndio mbegu yako itaenda kurudisha matunda ambayo yaliharibiwa na roho mchafu kwenye ulimwengu wa roho, hatimaye kwenye ulimwengu wa mwili. Kwamba lazima ulimwengu wa roho ujue ya kwamba sadaka yako imeenda kufungua yaliyofungwa na roho mchafu. Nikitamka hivyo nafikiri mnaelewa habari ya roho mchafu. Anaweza akakaa kwenye boma pia akavuruga boma akaharibu pia. Tembea haraka kidogo, nahitaji kuhudumia watu. Bwana asifiwe. Basi kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya